Buda, hakuna kitu mbaya kama kuharibiwa chakula chako ambacho unakiona kama kimeelekea kuwa tayari, halafu gesi kakata ama pengine kiko mezani hivi, halafu kikatiliwa mchanga na vitu vingine kama hivyo. Nasema hivyo kwa sababu PSG jana hiyo chakula chake kimeharibiwa na Chelsea, kwa sababu kama asingepigwa hiyo jana akashinda hiyo fainali ya jana ya FIFA Club World Cup kwa mwaka wa 2025, halafu tena baadaye akaja akashinda ile fainali ya Super Cup kati yake pamoja na Tottenham kutokea Uingereza pale, basi PSG angeweka historia pia ya kushinda sextuple baada ya FC Barcelona pamoja na Bayern Munich. Iwapo na kuchanganya na pengine haujanielewa, sextuple ni ushindi wa mataji makuu 6 ndani ya msimu mmoja au mwaka mmoja wa kalenda, ambapo mafanikio haya ya kipekee katika soka huwa hayapatikani hivi hivi. Lazima timu ijifunge kibwebwe na ihakikishe kuwa hakuna taji hata moja italibakiza katika mashindano yote ambayo itashiriki. Mataji hayo ni pamoja na ligi ya ndani kwa maana ya ligi title, na hilo huwa ni taji la ubingwa wa ligi kuu ya nchi husika, mfano Premier League kwa pale Uingereza, lakini pia La Liga kwa upande wa Hispania. Na ukiachana na hivyo, kombe la pili ni kombe la taifa kwa maana ya National Cup, ambapo hiyo ni kombe la mashindano ya mtoano la kitaifa, mfano FA Cup kwa pale England, lakini pia Copa del Rey kwa pale Hispania, huku taji la tatu ikiwa ni Super Cup ya taifa kwa maana National Super Cup, ambalo hilo ni kombe la pambano kati ya bingwa wa ligi lakini pia bingwa wa kombe la taifa, mfano Community Shield kwa pale England, lakini pia Supercopa de España kwa pale Uhispania, though watu wengi hupenda kuita Supercopa de España. Na kombe la nne ni ligi ya mabingwa Ulaya, ambapo watu wengi tumezoea kuita UEFA Champions League. Hilo ni kombe kubwa kabisa la vilabu barani Ulaya linaloshirikisha vilabu bora kutokea kila nchi kwa huko Ulaya. Na kombe la tano ni UEFA Super Cup, pambano ambalo linakutanisha bingwa wa Champions League pamoja na bingwa wa Europa League, na mshindi atakayetokea hapo ndo anakuwa ni king wa Super Cup kwa msimu husika. Kombe la sita ni kombe la dunia la vilabu FIFA Club World Cup, ambalo hilo ndo jana PSG ameshindwa kulitetea na kufungwa na Chelsea, ambapo kama angelishinda kombe hilo linalowakutanisha mabingwa wa mabara mbalimbali duniani, basi angezidi kusogea karibu kabisa na kushinda sextuple, kwa sababu tayari alikuwa na vikombe vinne mkononi na kubakisha vikombe viwili tu, FIFA Club World Cup pamoja na Super Cup, ambayo pia fainali yake atacheza dhidi ya Tottenham. Iwapo haukumbuki, naomba nikukumbushe kuwa FC Barcelona mwaka 2009 chini ya Pep Guardiola na nahodha Carles Puyol, wengi hupenda kumuita Puyo, walifanikiwa kushinda hayo mataji yote sita katika msimu mmoja, lakini pia Bayern Munich walifanya hivyo tena mwaka 2020 chini ya kocha Hansi Flick na nahodha Manuel Neuer, na kwa klabu nyingine baada ya FC Barcelona kushinda sextuple. Klabu kama Manchester City pia walishakaribia kabisa kufanya hivyo mwaka 2023, lakini hawakukamilisha mbio hizo. Hivyo sextuple ni moja kati ya mafanikio adimu kabisa na ni timu chache tu duniani zimeweza kuyapata. Kongole kwa Chelsea, lakini pia pole kwa PSG kwa kushindwa kufanya hivyo. Maybe next time wataweza kufanya hivyo. Hey, Jax was here.